Chege Chigunda leo akiwa anaongea na waandishi wa habari amedai ilikuwa ngumu kutambulisha msanii mpya kwake kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza. Chege amefunguka mengi baada ya kumtambulisha msanii mpya kwa kushirikiana na Mtiziman Investment. Huyu hapa Chege akiongea na waandishi wa habari.
Habari zenu wa Tanzania, naitwa Teen Star Kid. Asanteni kwa kunipokea vizuri, naomba support yenu ndio kinachohitajika, sitoangusha. Asante.
Tuelezee kidogo kuhusu wewe ili na waandishi habari na wananchi wote wakusikie.
Mimi ndo kama mlivyomsikia hapa, mimi ndo mwimba muziki wa kwanza kwenye hii lebo, nimesainiwa mimi na vigezo vyote. So mimi ndo mwimba muziki wa kwanza nimesainiwa kwenye hii lebo na vigezo vyote, wameniona na pia sio kama wameniokota mtaani. Mimi wamenitoa nikiwa na mambo yangu pia, niko mwenyewe nafanya biashara zangu, nasoma na pia naweza muziki. Kwa hiyo nikaamua kujitolea, nikakubali, nikaja kwa anko wangu, ni anko wangu, Anko Chege. Hii nikaongea naye, wakanielezea jinsi hii lebo itakavyokuwa, akanipa mipango yote, nikakubaliana nao, nikafanya nyimbo, nikawa signed.
Kwenda kushoot.
Tukaenda kushoot, ndio tukashoot kwa Justin Campus. Na leo pia naachia nyimbo, na ningependa kupata support yenu wote, sitoangusha.
Yes.
Asanteni sana, sina mengi ya kuongea.
Sawa sawa.
Kwa machache nitaka kidogo nizungumzie Mtiziman Investment. Mtiziman Investment inafanya biashara ya kuuza apartments, nyumba South Africa pamoja na magari ya kifahari. Kwa hiyo wao within miezi miwili mitatu watafungua kampuni hapa Tanzania na itakuwepo hapa ofisi kabisa na itaendeleza ile biashara yao ya kuwa na ma-apartments na manyumba na kuuza magari ya kifahari, na watakuwa wanayaleta hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunaona mengi kupitia Mtiziman Investment, na hapo hapo ndio tutaendeleza ili na sakata la kutafuta artist kinda ambao wanajua wenye talent kubwa na kuwasupport kupitia UVM na Mtiziman Investment. Bila kupoteza wakati, mimi ningependa kumkaribisha CEO wa UVM, Unique Voice Music, Chege Chigunda, alafu aongee na nyinyi kidogo, aambie kwa nini yeye yupo hapa leo na uwepo wake unapelekea kufanya vitu vingi vingapi huko mbeleni. Karibu Bwana Chege.
Mambo vipi wazee? Yeah. Mimi naitwa Chege Chigunda kama ninavyofahamika kutoka Unique Voice Music and Mtiziman Investment. Mtiziman nafikiri ni jina ambalo mmekuwa mkilisikia sana nikilitaja kwenye ngoma zangu. Mara nyingi katika intro za ngoma zangu huwa naanza na Mtiziman kama ilivyokuwa kawaida ninavyomtaja Said Fella. Fella ni meneja yangu since day one. Mtiziman ni my brother ambaye tumefanya vitu vingi, tumeconnect for a long time. Sasa kuwa karibu na mtu sometimes inabidi uwe karibu na mtu kutokana na faida. Yeye apate faida ya kuwa na mimi karibu na mimi nipate faida ya mimi kuwa karibu na yeye. Sasa tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi. Mtiziman anapenda mziki sana, lakini hakuwahi kujihusisha na masuala ya mziki. Lakini alikuwa anasikia malalamiko yangu kwamba watu wanataka nitoe support kwenye mziki, lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo vitu kutokana na sababu mbili tatu ambazo kuna baadhi ya watu nafikiri wanazijua, zilinikatisha tamaa ya kufanya mambo kama haya ninayofanya leo. Lakini baada ya kukutana na Mtiziman na kuongelea hivi vitu kwa muda mrefu, Mtiziman ananiambia why not, why not, why not, why not, labda tubadilishe mfumo wa sasa wa kusupport na tubadilishe katika mtazamo mwingine. Kama mmemsikia Teen Star Kid amesema huyu ni anko wangu. Yaani nafikiri imekuwa rahisi kwa sababu sasa inabidi Nikiona kuna mtoto wa Warioba na kipaji naweza nikasupport kupitia Chege na Mtiziman Investment. Nikiona kuna anko wake Ibtiano ana kipaji nitafanya kwa sababu ni anko wake Ibtiano. Nikiona Julio ana mtoto wa dada yake nitafanya hivyo. Kwa hiyo nipo na Teen Star Kid kwa sababu mimi ni anko wake. Yupo kwenye mikono salama, hana chochoro yoyote ya kufanya chochote. That's why nina uhakika na ninachokifanya na kweli yupo katika mikono salama. Tumeamua kufanya kwa Teen Star Kid kiuhakika 100%, na tumefanya video kubwa, tumefanya mziki mzuri, tumefanya collaboration ambayo nafikiri ni ipo kwenye generation ya sasa hivi. Teen Star Kid amefanya ngoma na Mabantu, ngoma inaitwa My Lover. Producer anaitwa J Stereo, director aliyoshoot video anaitwa Justin Compass South Africa. Kwa hiyo leo tutatambulisha wimbo wa kwanza wa Teen Star Kid kutoka katika lebo iliyotajwa hapa. Tunachoomba kwenu sana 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 ni support. Tunaomba support kwa kijana wetu ambaye tunaamini anaenda kufanya vizuri na kuinspire vijana wenzie. Kuanzia leo tarehe 23, Teen Star Kid tunamfungua kutoka kwenye box na ninakuamini sana. Yeah. Nafikiri sitokuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kusikia nini nitaulizwa.